NTV.
Haya, na wakati huo huo mtazamaji, madereva wa magari ya uchukuzi wa umma wamelazimika kupandisha nauli kwa asilimia 25, hatua inayotarajiwa kuongeza zaidi gharama ya maisha. Hii ni baada ya shirika la kudhibiti kawi EPRA kutangaza bei mpya za mafuta Jumanne usiku. Susan Waweru na maelezo zaidi.
Ikiwa ni siku ya kwanza baada ya kupanda kwa bei ya mafuta, sasa itawabidi Wakenya kuchimba zaidi mifuko ili kupambana na hali hii.
Ruto, peana subsidy tusaidie, kwa sababu watu wanaumia.
Muungano wa madereva umetangaza kuwa bei ya nauli imepandishwa kwa asilimia 25.
If you check, for example, in Nairobi, the vehicle gives you around 8,000 per day. Now, the increase of 40 shillings is going to take over almost 2,000 shillings, 2,400 per vehicle per day. So you see, our income is going to go down. So we've consulted and we've agreed that we are going to increase the prices with 25% all over the country.
Wakati huo huo, muungano wa waendesha bodaboda nao umekosoa vikali hatua hiyo.
There's a petition number 14 of 2024, which was adopted, and up to now it has never been implemented. This one was the only way to caution digital taxis and digital boda bodas on how the fair competitions will be done.
Kwa baadhi ya madereva katika kaunti ya Nairobi, hali hii itaathiri sana shughuli za kila siku.
Itaniumiza sana juu ile target ya mwenyewe yeye atashukisha target. Sasa pia mimi itabidi niongeze fare ndo nifikie target ya mwenye gari na nipate mshahara.
Nao makondakta wanakiri kuwa kuwashawishi abiria kulipa nauli mpya kutakuwa changamoto kubwa.
Sasa madonda hapa nyuma kulipisha gari, kuna mtu atasumbuana na yeye. Kuna mosi mtu mmoja akianza kuongea sasa, kama mimi donda na kwa na shida. Mtu mmoja akiongea fare ilikuwa inalipwa 50 au fare ilikuwa inalipwa 80 bob, kila mtu anamsupport.
Katika kaunti ya Narok, madereva wameitaka serikali kusitisha miradi isiyo ya dharura na kuelekeza fedha hizo katika sekta ya nishati ili kupunguza bei ya mafuta.
Kwa sababu tuliambiwa tuna mafuta Kenya, kwani lazima tutegemee mafuta ya kutoka huko? Serikali kila kitu inasema tunafanya value addition. Sasa kama mafuta ya Turkana inatoka ikiwa haijatengenezwa, mbona serikali sijimudu tukue tunajitegemea?
Kuna ile ushuru huwa wanakata. Kama wanakata sahi, wangekuwa hiyo ushuru wapunguze ndio waweze kupunguza mafuta.
Si madereva pekee, wachuuzi wadogo pia wanalalamika.
Sasa leo tumeamkia job, tunapata customers hata wajakuja. Tukienda kuwauzia wanasema pesa yenye wako nayo wameongezewa kwa gari. Sasa hata tuko stranded, hatuuzi.
Vitu zimekuwa bei kali, mafuta imepanda, na mafuta ikipanda unakuta hata driver ambaye tunategemea kule hakuli juu maisha naye imemkalia.
Katika kaunti ya Makueni, wakazi wameililia serikali kuingilia kati, wakisema ongezeko hilo litazidi kulemea familia nyingi.
Serikali tafadhali isikie kilio yetu na ipunguze mafuta, vile mambo ilikuwa inaendelea kitambo iendelee. Hiyo difference ya 40 shillings ni pesa mingi.
Macho yote sasa yanaelekezwa kwa serikali kuona iwapo itachukua hatua za haraka kupunguza makali ya gharama ya maisha. Susan Waweru, NTV.
Tukisalia na hilo mtazamaji, ni kwamba bei ya mafuta